Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Where Jesus is Lord.
Amen. Ambapo Yesu ni Bwana.
Amen. And our lesson, hallelujah, be a man.
Katika somo letu uwe mwanaume, ukawe mwanaume.
If I had a subtitle, it's Be Responsible.
Ningekuwa nina kielelezo cha kichwa cha habari, ningesema ukawajibike.
Men be responsible.
Wanaume tuwajibike.
Amen. Responsible of what?
Tubebe majukumu ya maisha yetu na nyumba zetu.
Responsible of our lives, responsible of our home. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Genesis 3 and 17
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17 mpaka 19.
through 19, if you could read that for me, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa kuwa, samahani, nitarudia mstari huo.
Is that
Let me repeat.
okay?
Haleluya. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Amen. So
That's up to 17, up to 19. 19.
19, yes.
Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
During this time, Adam and Eve, God told them that if they should, they could have anything in the garden that they want, but if they eat of the tree of life, if they eat of the trees in which he put in the garden, that they shall surely die.
Unaona, Bwana hapa alikuwa amewapa maelekezo Adam na Hawa kwamba wale miti, katika miti yote isipokuwa ule mti wa ule mti wa uzima.
And when they ate, hallelujah, of the tree of knowledge, they were enlightened, their eyes were open. And in the process, they hid from God.
Unaona, walivyokula ule mti ambao wamekatazwa, macho yao yakafunguka, wakaanza kujificha wakimkimbia Bwana.
And when God sought after them, he found them hiding, and he asked them why they were hiding.
Na Bwana akamuuliza wanajificha nini?
And they said, because we were naked.
Wakamjibu kwamba kwa sababu wamejigundua hawana nguo.
And God asked them a question, who told you you were naked?
Mungu akamwauliza swali, nani amewaambia hamna nguo?
And this is the excuse that they use to explain themselves.
Hiyo ndio sababu walioanza kujitolea sababu kwa Mungu, kujieleza.
To explain themselves. And unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the Lord said, Adam had blamed it on the wife, the wife blamed it on the serpent.
Unaona, Adamu alimlaumu mke wake na mke wake alaumu nyoka.
And this was God's judgment concerning the matter.
Hii ndio hukumu ya Mungu kuhusiana na swala hili.
Genesis 3:17 through 19.
Mwanzo 3 kuanzia hapo mstari wa 17 mpaka 19.
And he said unto Adam, hallelujah, he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and have eaten of the tree in which I command thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Thorns, hallelujah, also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herbs of the field. In the sweat of thy face thou shalt eat bread, till thou return unto the ground, from out of for out of it was thou taken, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Amen.
Amen.
The reason why I brought these verses,
Sababu nimeleta maandiko haya,
this is an example as to why we work so hard every day.
hii ni kielelezo na sababu kwa nini kila siku inabidi tufanye kazi sana kwa bidii.
It goes all the way back to the Garden of Eden,
Inarudi kwenye bustani ya Edeni.
when they sinned before God, eating of the tree of knowledge.
Walipomtendea dhambi Mungu katika kula ule mkate, mti waliokatazwa.
And as men, every day from the sweat of our From the sweat and the time that we put in, the hours we put in to provide for our families,
Na wanaume, jinsi ambavyo masaa tunayohangaika kufanya kazi kutunza familia zetu,
we have to work hard for our bread.
inabidi tufanyie kazi mlo wetu, chakula chetu, inabidi tukitendee kazi kweli.
Amen.
Amen.
We have to turn the soil as farmers, and there's a struggle just to make ends meet every day.
Yaani wakulima inabidi kulima, kuchimba ardhi, kulima kweli kweli, toke jasho kweli.
And we hear the term, from the dust we came and from the dust we return. It comes from these scriptures
Tunaona ili andiko kutokana mavumbini, tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi.
as of what God said concerning mankind.
Kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na wanadamu.
Amen.
Amen.
Let us go to, hallelujah, 1 John 2, verse 12 through verse 17, and I'll begin to read. I write unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. I write unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I write unto you, young men, because ye have overcome the wicked one. I write unto you, little children, because you have known the Father. I'd like for you to read verse 12 through 13, please.
Nitasoma katika jina la Bwana 12 na 13. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba.
Verse 14, I have written unto you, fathers, the older men, because ye have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one.
Amen.
Read that, please.
Hallelujah. Thank you Jesus. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
The man of God is saying, I'm talking to you, you elder men, you elders. I'm talking to you.
Anaongea na watu wazima, wazee,
I'm talking to you young men.
vijana. Naongea nanyi, amesema neno la Mungu hapa.
I'm talking to you children that need to, hallelujah, to have an understanding on how to be a man.
Anaongea na watoto ambao wanatakiwa kuelewa jinsi ya kuwa mwanaume.
The wisdom of God, the word of God.
Hekima ya Mungu, neno la Mungu.
Verse 15, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Read that, please.
16 inasema, 15 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
The love of the world is an enmity of God,
Kumpenda dunia ni uadui na Mungu.
is an enemy of God.
Anayependa dunia ni adui wa Mungu.
Amen.
Amen.
For all that are in the world, the lust of the flesh, hallelujah, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world.
Haleluya. 16 inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Because that's why God don't love, hallelujah, he's warning you, hallelujah. The man of God is warning the fathers, the young men, hallelujah, the children, hallelujah, warning them, hallelujah, that if you love the world, God ain't going to be with you.
Ndicho maana hapa Mungu anaonya, anatuonya tusipompenda Mungu na kumfuata Mungu, Mungu hatakuwa nasi.
Because sin is in, the devil is the prince of the airways. The prince of this world is the devil. And with the devil, he brings lust, the lust of the flesh. He brings the lust of the eyes. He brings the pride of life. Amen. And it's not of God.
Unaona, mfalme wa dunia hii ni Shetani, naye kazi yake ni kuleta tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima, na vyote hivi sio vya Mungu, havimpendezi Mungu.
A lot of our men get in trouble with the lust of the flesh.
Wanaume wetu wengi wanaingia matatizo kwenye tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
There is no condemnation. There is no sin in those that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Neno la Mungu limeshasema hakuna dhambi katika wale ambao hawafuati mwili bali wanafuata roho.
Amen. And lust of the flesh is sin that will hallelujah, will disqualify you from heaven.
Na tamaa za mwili ni dhambi ambayo itakuondoa wewe usistahili kuingia mbinguni.
Amen. Because the word and instruction of the Lord is flee youthful lust.
Na unaona maelekezo ya Mungu tumeshapewa, tukimbie tamaa za ujanani.
Amen.
Amen.
You say, well, what can I, well, I can't. Well, you know what? Get yourself a wife.
Well, unaweza ukasema nifanyeje sasa ninazidiwa na mwili? Tafuta mke.
The Bible say, the word of God say that, hallelujah, no fornicator or adulterer will enter into the kingdom of God. If you can't keep yourself, it's better to marry than to burn.
Neno la Mungu limeshasema tukimbie tamaa za ujanani. Kama huwezi kujizuia, basi oa. Tafuta mke uoe.
Amen.
Amen.
So, hallelujah, the lust of the eyes, you know, it's certain things that come that we lust after, we just got to have.
Kuna vitu fulani, tamaa ya macho, kuna vitu fulani tunaviona, tunasema lazima na mimi niwe kama na ile, na mimi lazima ninunue ile.
And that's where that problem comes in too.
Ndipo tatizo hapo, tatizo hapa linaanza.
Amen. Jesus say, if your eye offend thee, cut it out. It's better that you enter into heaven with one eye than to enter into hell with two.
Yesu alishasema kama dhambi, jicho lako likikuweka kwenye dhambi, afadhali uling'oe. Ni afadhali uingie mbinguni bila jicho moja kuliko kuingia jehanamu kwenye moto wa milele na macho mawili.
If your right hand offend you, cut it off.
Mkono wako wa kulia ukikukosea ukate.
It's better that you enter into heaven with one hand than to enter into hell with two.
Ni afadhali uingie mbinguni na mkono mmoja kuliko uingie jehanamu kwenye moto mateso ya milele na mikono miwili.
If you do not cut it off and it has gangrene,
Usipoukata ukaondoa na ukapata sumu,
it can spread from that hand up your arm to your vital organs and kill you.
unaona nini ile donda ndugu inasababisha sumu ya mwili mzima. Afadhali ukatilie mbali.
In a situation where there's gangrene in a particular part of your body,
Sehemu yote ile yenye donda ndugu, yani kidonda ambacho hakiponi, kinachooza,
there are times that they will recommend amputation.
kuna mara nyingi mahospitali watasema hiki kiungo inabidi kikatwe ili uendelee kuwa hai.
Amen.
Haleluya.
Amen. Just so that you will have a chance to live.
Ili uwe na nafasi ya kuwa hai.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Haleluya. Yule mwenye sikio, masikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 16. For all that are in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. 17. And the world passes away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Amen.
Haleluya. Inasema na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
1 Thessalonians 4, chapter 4, verse 11 and 12. 1 Thessalonians chapter 4, verse 11 and 12, and I'm going to read.
Watesalonika wa kwanza sura ya 4
It says, and that ye study.
11.
These are things, this is instruction for the men.
Haya ni maelekezo kwa ajili ya wababa wanaume
Instruction for the men and how they should be.
na jinsi wanavyopaswa kuwa.
This is instruction not only for the married men, but the young men.
Hii ni maelekezo kwa wanaume waliooa na vijana ambao hawajaoa.
And that ye shall study to be quiet and to do your own business and to work with your own hands, as we command you, that ye may walk honestly towards them that are without, and that ye may have lack of nothing. Amen. So 1 Thessalonians 4:11 through verse 12.
Wathesalonike wa kwanza 4:11 na 12.
Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Amen. To study to be quiet.
Amen.
Can a man be quiet? Yes, he can.
Je, mwanaume anaweza kuwa kimya? Ndiyo, anaweza katulia akawa kimya.
Even with a woman, God say a meek and quiet spirit, he honors that. He loves that.
Hata wanawake wameambiwa wawe na roho ya unyenyekevu na ya ukimya, utaratibu.
The Bible speaks against reveling and being loud and screaming and all that, making kind of noise. And a lot of people do that when they get drunk.
Biblia inasema yani watu wasio watu wa makelele, kuleta fujo kama ambavyo walevi wanaenenda,
Whether they're drunk or with liquor or high with drugs.
au wamelewa na pombe au madawa ya kulevya, vileo vya aina mbalimbali.
Amen. The Bible says even if a fool holds his peace and is quiet, is considered wisdom.
Biblia inasema hata mtu asiye na hekima akinyamaza anaonekana mwenye hekima.
And to do your own business
Na kufanya kazi yako mwenyewe,
and to work with your own hands
na kufanya kazi na mikono yako mwenyewe,
instead of trying to get a handout.
badala ya kutaka kuwa unapewa tu kila siku.
Hallelujah. If you go out and you're determined to get a job, you'll find a job.
Kama unamaanisha kupata kazi, utapata kazi. Kama huna cha kuchagua, utapata kazi.
The Bible said, cast not your confidence away.
Neno la Mungu linasema usiweke imani yako pembeni.
Many men are casting their confidence away. They're giving up before they even get started.
Wanaume wengi na vijana wengi unakuta wanakata tamaa kabla hata hawajaanza.
You're not going to have somebody come to your door all the time and knock on it and say, and you say, who is it? Job. It ain't going to come to you like that.
Huwezi mtu eti mlango ukagongwa, mlango wako, mtu akasema huyo ni nani mlangoni? Akasema ni mimi kazi.
Or you say, well, why not?
Hapana. Unasema hivyo kwa nini?
Well, God said, if you seek, you're going to find.
Bwana ameshasema ukitafuta utapata.
If you ask, you shall receive.
Ukiomba utapewa.
If you knock, that door shall be open.
Ukigonga mlango utafunguliwa.
But an idle mind is the devil's workshop.
Akili ambayo haijishughulishi ni mtego wa shetani. Ni kiwanda cha shetani.
Nothing from nothing leave nothing.
Kitu kikianza hamna kitu, kitaishia na hamna kitu.
You can have a running car in the driveway
Unaweza ukawa una gari nzima kabisa imepaki na mfunguo mfukoni.
with the keys in your pocket. And you can even get in the car.
Unaweza kuingia ndani ya gari.
But if you don't turn it on,
Lakini usipowasha hilo gari
if you don't put it in drive, it ain't going nowhere.
ukaanza kuendesha, haliendi popote hilo gari.
It's going to be there.
Litakaa tu hapo.
Same thing with looking for a job.
Hivyo hivyo katika kutafuta shughuli ya kufanya kazi,
Same thing with working with your hands and minding your own business.
haliyokuwa na shughuli ya kujishughulisha, kufanya kazi yako mwenyewe ya kuongeza uchumi.
Doing your own work. Amen.
Haleluya.
And this was a commandment that he gave the saints in the church,
Hii ni amri alitoa kwa watakatifu katika kanisa wakati ule.
that he gave the men in the church,
Aliwapa wanaume hii amri wakati ule.
that ye may walk honestly towards them that were without, hey, and that you may have no lack of nothing, that you won't have lose anything, and that you can walk honestly among those that don't have anything, that you may be in a position that you may be even be able to give
Unaona katika Biblia ya Kiingereza inasema hasa kwamba mwenende kwa uaminifu katikati ya wale ambao hawana, ili msiwe mmepungukiwa.
to help somebody else to show good, to
Unakuta unaweza kumsaidia hata mtu mwingine mwenye uhitaji, ukapanda mbegu iliyo njema kwa jina la Bwana.
sow good seed in the name of the Lord. Amen.
Amen.
For the Lord loves a cheerful giver.
Kwa maana Bwana anampenda anayetoa aliye na moyo mkunjufu.
2 Thessalonians
Wathesalonike wa pili
3,
3
verse 10 through 13.
mstari wa 10 mpaka 13.
Hallelujah. Could you read those, please? Read all of them in its entirety.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema.
This is what the man of God is saying to the men. The men in the church, but he said, what did God say? He say to one, he say to all. This is what I command you. If any do not work, neither shall he eat.
Haleluya. Bwana ameshatoa hiyo amri, asiyefanya kazi basi na asile.
Amen.
Amen.
You need to work for your food.
Inabidi ufanyie kazi chakula chako.
Where much is given, much is required.
Anayopewa mengi atadaiwa mengi.
Remember, when I was a child, I thought as a child, I did as a child, but when I become a man, I put aside childish things. It's time for me to work. It's time for me to provide.
Unajua mtu akiwa mtu mzima anasema nilivyokuwa mtoto nilikuwa na mambo ya kitoto. Sasa nimekuwa mtu mzima inabidi nifanye kazi.
There may be a need, and not just for you, but for your family, your mother, your father.
Inawezekana baba yako, mama yako anahitaji.
You might need to send some money home for them.
Inabidi watumie pesa kule nyumbani.
You may need to help them with some food or whatever.
Inabidi uweze kuwasaidia kwa chakula au mahitaji mengine.
Amen.
Amen.
And if you're planning a family, you're planning a home, you're going, hey, a man don't work, he don't eat.
Kama unataka kuanzisha familia, neno limeshasema asiyefanya kazi na asile.
But so many grown men are dependent on systems of government and also on whoever they can get a handout from. God did not intend it for it to be that way.
Wanaume watu wazima unakuta wanategemea kwenye mifumo ya baadhi ya serikali na mifumo ya kutoa tu watu misaada, au kwa mtu yeyote yule ambaye anataka tu yeye asaidiwe siku zote.
God wants you to be a man.
Mungu amesema uwe mwanaume.
Amen. In verse 11, hallelujah, for he said, I hear that some walk disorderly among you and working not at all, being busybodies.
Amen.
Not working at all, but being busybody. I remember I said, an idle mind is a devil's workshop.
Kumbuka neno la Mungu limesema akili isiyojishughulisha ni kiwanda cha shetani.
Amen. Because if you're not working, what are you doing?
Amen. Kwa maana kama hufanyi kazi kweli unafanya nini?
What are you doing with your time?
Unafanya nini na muda wako wote?
And all the enemy comes in and he brings his thoughts
Adui anakuja na mawazo yake
and bring those things of the world and turn your heart from God.
na mambo ya dunia, kugeuza moyo wako kutoka kwa Mungu.
And the next thing you know, you're in a lost situation.
Kinachofuata yaani uko katika waliopotea.
You got to be a man.
Inabidi uwe mwanaume.
And being a busybody in other men's matters.
Unajishughulisha, yani unajikuta unashughulika na mambo mengine ya watu wengine yasiyo kuhusu.
Amen.
Amen.
You think that they will, many times you put, many have been putting that title on women being busybodies.
Unaona wengi hii eneo ya kujishughulisha na mambo ya wengine, wengi wanasema ni wanawake tu wana hiyo shida.
Men can bring confusion too.
Wanaume pia wanaweza wakaleta maneno mengi sana, vurugu nyingi sana,
Amen. With gossip and also with trying to covet another man's home.
maneno ya uzushi na mambo ya kutamani, mambo ya nyumba za watu wengine.
Where God said, thou shalt not covet another man's wife,
Na neno la Mungu limeshasema hausitamani mke wa mwenzako,
his home, his belongings.
nyumba yake wala mali alizo nazo.
But it goes on all the time.
Lakini haya yanatokea kila mara,
And at the same time, trying to keep what they got
na hapo hapo anajitahidi atunze haya alichonacho,
and take something of somebody else.
ila anajitahidi kuchukua vitu vya watu wengine.
God did not intend things for it to be that way.
Mungu hakutaka mambo yawe kwa jinsi hiyo.
God provided our every need.
Mungu anakutana na mahitaji yetu yote.
And no thief and liar going to make it into heaven either.
Na neno la Mungu limeshasema hakuna mwizi wala muongo atakayeingia ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
So in 12, and he said, I exhort you by the Lord Jesus Christ that you, hallelujah, with quietness, that they work and eat their own bread. Hallelujah. But ye brethren, be not weary in well doing.
Amen.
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 Amen. So work and do it quietly and work. When you're at work and you're working quietly,
Ukiwa kazini na unafanya kazi zako kimya kimya, yani hata msimamizi wa kazi, mkubwa wako wa kazi hana haja na wewe, hakushughulikia, hakuangalii wewe.
the boss ain't watching you. He know that you come to work, you do your job.
Anajua unakuja kazini unafanya kazi yako, haulete matatizo yoyote.
You're not raising any hell on the job. But the ones that are raising hell and being busybodies, they the ones that they're watching.
Wanaoleta matatizo ndio hao wanaoangalia kwa makini, ndio hao wanaowasumbua muda wote.
They the ones that they're always harassing. They harass some good people too.
Wapo watu wema wanaosumbuliwa,
But just what? Your work, the way you work and your silence, not your quietness and the love that you show,
yaani ukimya wako na upendo unaoonyesha,
love will overcome a multitude of sin.
upendo unashinda dhambi nyingi sana.
Amen.
Amen.
Amen. Your light will shine.
Nuru yako itang'aa.
Amen.
Amen.
Be a man.
Uwe mwanaume.
Here it says, and not being weary In well-doing. Don't be tired in doing good for God.
Tunaambiwa mstari wa 13, tusichoke kutenda mema.
Because when you sow seed into the kingdom of doing good things to help God's people,
Unapopanda mbegu njema kusaidia watu wa Mungu,
it's going to be a return to you. God going to reward you.
lazima utapata thawabu.
God going to bless you. Why?
Mungu atakubariki.
Because God said so.
Mungu ameshasema hivyo, ameahidi hivyo.
He loves a cheerful giver.
Anampenda yule anayetoa ambaye hanunguniki.
And if you give so much as a glass of water to a prophet or a good person, a righteous person, he said, no, truly, truly, you will not lose your reward.
Ukitoa hata glasi ya maji, neno la Mungu linasema hakika hutakosa thawabu yako.
I would like for you to read verse 14 through 16, please.
14 mpaka 16 inasema katika jina, nitasoma katika jina la Bwana. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali muonyeni kama ndugu. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote.
Hallelujah. Verse 14. If any man obey not our words by this epistle, note that man, point that man out, and have no company with him, that he may be ashamed.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
If it is, we speak in the words of God, we speak in the wisdom of God.
Tunazungumza hapa hekima za Mungu, maneno ya Mungu.
We giving wise instruction on how to be a man.
Tunazungumza maneno ya hekima jinsi ya kuwa mwanaume.
And they say, look, I don't need all that. It don't take all that.
Kuna mtu anasema, yani hahitaji yote hayo maneno, mimi anaongea nini huyu?
I'm a holy roller. Note that man.
Yaani huyo mtu kuweni makini naye sana.
And don't have no company with him.
Yaani usiambatane naye.
The Bible also says not to have company with those that walk disorderly in the church.
Neno la Mungu limeshasema tusiambatane na wale ambao hawaendi kwa utaratibu katika nyumba ya Mungu.
But in the process of separating yourself from them,
Lakini unapojitenganisha nao,
verse 15 and 16, they say, hallelujah, but yet count him not as an enemy, but love him as a brother.
yaani 15 16 inasema usiwahesabu kama adui, bali waonye kama ndugu.
Certain people that sin before God, even in the house of God, the only thing you can do is pray for them, because why? They have men of God that can put things in order.
Ukiona mtu kanisani anatenda sio kwa usahihi, unachoweza kufanya ni kumwombea na kumwaombea viongozi, kwa sababu ni kazi ya viongozi kuwaonya watu wa jinsi hiyo ndani ya kanisa.
Amen. Now, if they sin against you, if you have a disagreement with it, then you go to them and they still don't want to see right. There's an order even in dealing with that. But at the same time, you can't make nobody love you.
Haleluya. Kama amekukosea, jaribu kutenda nao amani. Haleluya. Endelea kutembea nao. Haleluya. Endelea kuwaombea, yani sio matamani. Endelea kuenenda nao kwa hekima na ukawaombee.
Verse 16, now the Lord of peace himself give you peace always by all means.
Usiwabebe makwazo.
The Lord be with you all. Amen.
Amen.
1 Timothy
Tutaenda Timotheo wa kwanza 5:8.
5:8. I'll read that. 1 Timothy 5:8. But if any man provide not for his own, and especially for those of his own house, he denieth the faith and is worse than an infidel. Read that, please.
Haleluya. Mstari wa 8 unasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Amen. If any, it don't have to just apply to a man.
Amen.
It can apply to a woman.
Sio lazima tu iwe kwa mwanababa, hii inaweza ikawa pia inaenenda vile kwa mwanamke, mwanamama.
The Bible describes women that tear down their home with their own hands.
Biblia inaelezea kuhusu wanawake wanaoangusha nyumba zao kwa mikono yao wenyewe.
Amen.
Amen.
But here, if any don't provide for his own, you have your own wife, you have your own children. If you do not provide for your own wife and your own children and your own house, you deny the faith.
Yaani kama hutoi kwa ajili ya watu wa nyumba yako, watu wa watoto wako, watu wa nyumbani mwako, yaani umekana imani.
Whatever you deny, you don't receive.
Ambacho unakataa hupokei.
Amen.
Amen.
You deny the faith in God because it's God's instruction on telling you how to take care, not just your family, but your home.
Kwa sababu neno la Mungu linakueleza jinsi ya Tunza nyumba yako.
And you're worse, the Bible says, and you're worse than an infidel.
Yaani unakuwa ni mbaya kuliko asiyeamini.
The word worse,
Mbaya kuliko, neno nasema asiyeamini.
an infidel. An infidel is an unbeliever, somebody that don't believe in God and that's going to do things their way.
Ni mtu asiyeamini ambaye atafanya mambo kwa njia anayotaka tu yeye.
Note that in the scriptures use the word worse.
Kumbuka kwenye andiko hili linasema ni mbaya kuliko.
Amen.
Amen.
Hallelujah. 1 Timothy,
Timotheo wa kwanza
3rd chapter, verses 1,
sura ya 3 mstari wa kwanza
hallelujah, through 13.
mpaka 13.
And we're going to review these and then we'll go on to the next part.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Let us conclude this part of the lesson.
Ngoja tumalizie sehemu ya somo.
And then we'll pick up at 1 Timothy 3,
Tutaanzia kwenye somo linalofuata, Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 13.
verse 1 through verse 13. This concludes, hallelujah, part 3 of our lesson, Be a Man.
Hii ni sehemu ya tatu tunamalizia ya somo letu, Uwe mwanaume.